Katika eneo la Nyandarua ni kwamba kesi za wafu kufukuliwa zinazidi kuongezeka katika kaunti mbalimbali. Lakini kwa familia ya Paul Gicheche, kufukuliwa kwa mwili uliozikwa katika shamba lao ni kinyume na itikadi za jamii ya Wakikuyu na ni lazima tambiko la utakaso lifanywe kufurahisha miungu. Charles Njonjo na kina cha kesi hii.
Baada ya siku kadhaa Paul Gicheche kurudi nyumbani kwao baada ya yeye kudhaniwa alikuwa ameaga dunia na hata kuzikwa, mahakama moja eneo la Injinia kaunti ya Nyandarua imetoa maagizo kuwa mwili wa aliyekuwa amezikwa kwa niaba ya Paul ufukuliwe na kurejeshwa mikononi mwa serikali. Mwezi uliopita miili miwili ilipatikana ikiwa imetupwa katika msitu wa Ngumbi karibu na barabara ya Limuru Mai Mahiu na kupelekwa katika hifadhi ya hospitali ya Naivasha ili iweze kutambuliwa na baadaye kuzikwa. Kulingana na Elizabeth Mwihaki, mamaye Paul, mwanawe alikuwa hajaonekana nyumbani takriban miezi miwili, hivyo ikadhaniwa alikuwa ameaga dunia, kifo ambacho kilisingiziwa mwajiriwe Paul katika kaunti ya Nyandarua. Lakini walipoenda katika nyumba ya kuhifadhi maiti, waliona mwili uliokuwa ukifanana na ule wa mwanaye. Cha kushangaza ni kwamba Alhamisi iliyopita masaa ya jioni, Gicheche alirudi nyumbani na kwenda moja kwa moja hadi kituo cha polisi baada ya kupokea ripoti kuwa alikuwa ameaga dunia na hata kuzikwa, tukio ambalo liliwashtua mamia wa wakazi.
Tochi. Nikaona kuna mtu alikuwa amekufa na inasemekana ni mimi, lakini si mimi, sababu mi niko Eh.
Uko hai.
Mtoto wangu alikuwa nimesema ameaga na tulikuwa tumemzika, lakini leo tumemtoa, lakini leo ametolewa mtu mwingine, wangu ako uhai, na ninashukuru watu wote wa area yetu.
Kulingana na utamaduni wa jamii ya Agikuyu, wazee wa familia ya Paul walifanya misa maalum ya kumtakasa kando na kufukuza mapepo baada ya mwili huo kufukuliwa, ndiposa Paul akubaliwe kujiunga na familia yake tena.
Ni mara mbili ya wafu, kwa sababu alifufuliwa. Tulibariki mahali alipotoka kwa ile kaburi.
Kwingineko katika kaunti ya Narok, polisi mmoja alimuua mkewe kwa kumpiga risasi baada ya wao wawili kuzozana. Polisi huyo baadaye alijaribu kujitoa uhai kwa kujidunga kisu mara kadhaa. Kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya alithibitisha tukio hilo kwa kusema kuwa polisi huyo yuko katika hali mahututi anapozidi kupokea matibabu hospitalini.
Wakati askari walienda kule, wakapata kuna mama amepigwa risasi moja kwa kichwa, amekufa, yuko kwa kitanda. Alafu kulikuwa na ofisa mmoja wa polisi ambaye pia wakati walifungua mlango akaanguka, ni kama alikuwa ameshikilia kwa mlango, pia akawa alikuwa na majeraha mengi sana kwa kichwa, kwa uso. Ni kama huyu ofisa na bibi yake walizozana nyumbani, walikuwa wanapigana katika ile hali ya kupigana, ile jamaa akampiga bibi yake risasi moja kwa kichwa.
Charles Njonjo Muturi, KUTV.